Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na ripoti kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Mgombea ubunge jimbo la Mtumba Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ameeleza sababu ambazo zitamfanya yeye amke asubuhi na kwenda kumpigia kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo ameyataja Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ni pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato ambao umeleta chachu kubwa kwa wakazi wa jiji la Dodoma. Mheshimiwa Mavunde amesema kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa ndani ya jiji la Dodoma, hali ambayo inamfanya aamke asubuhi na mapema kwenda kumpigia kura. Aidha, Mheshimiwa Mavunde amewasisitiza pia Watanzania na Wanadodoma na wanajimbo la Mtumba kwa ujumla wajitokeze kwenda kumpigia kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge pamoja na madiwani.
Ndugu zangu waandishi wa habari, leo niko hapa kuelezea kinaga ubaga kwa nini tunawaomba kura wa Tanzania katika kipande cha jimbo la Mtumba. Kwa nini wamchague Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa nini wanichague mimi Anthony Peter Mavunde kuwa mbunge wa jimbo la Mtumba? Na kwa nini wawachague madiwani 20 wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mtumba? Niko hapa kueleza sababu, na nataka niseme vizuri kabisa. Inawezekana watu wengine wakaongozwa kwa ushabiki, wakaongozwa kwa ushawishi mwingine, lakini nataka mimi niwaongoze vizuri wale ambao mtanisikiliza na sababu ambazo naziona kabisa hizi zinatupelekea kwenda kuwachagua hawa kuwa viongozi wetu. Nianze na nafasi ya urais. Kwa nini sisi wana Dodoma, hasa eneo la jimbo la Mtumba, tutajitokeza kwa wingi tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan? Sababu ya kwanza, Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021. Wakati anaingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikuwa na mradi ambao unaendelea wa uhamishaji wa serikali Dodoma na ujenzi wa makao makuu ya serikali katika mji wa serikali pale Mtumba. Mradi huu ulikuwa uko asilimia kadhaa haujakamilika, na hasa ujenzi wa majengo mapya ya magorofa yalikuwa hajaanza. Tulikuwa tuna majengo ya chini. Pale zimeingia shilingi zaidi ya bilioni 600 zimekwenda pale, ambazo zimesaidia ujenzi wa ofisi za serikali ambazo sisi wana Dodoma tumenufaika katika mambo yafuatayo. Wafanyabiashara wa Dodoma walifanya biashara kubwa sana ya kusambaza vifaa mbalimbali vya ujenzi ikiwemo saruji, nondo pamoja na mbao. Watu wetu wa Dodoma walipata ajira kupitia utekelezaji wa miradi ile, ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Wako vijana wetu mafundi walineemeka kutokana na maamuzi yale ya ujenzi wa ule mradi mkubwa. Lakini wako mamalishe ambao walikuwa ni sehemu ya kusupport shughuli za ujenzi, walikuwa wakipika chakula pale kwa ajili ya hao mafundi, ajira ambayo sio ya moja kwa moja, iliwagusa watu wengi. Pamoja na mradi ule kuwa na fedha nyingi, lakini asilimia kubwa ya fedha unaiona kabisa kwamba iliwagusa watu wengi wa Dodoma. Maamuzi yale yamefanya hivi sasa Dodoma imechangamka. Zamani hoteli na lodge za Dodoma zilikuwa zinasubiri kipindi cha bunge au mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi au Simba Yanga wakija kucheza Dodoma. Ndo wakati pekee hoteli na lodge zilikuwa zinajaa hapa Dodoma. Nenda kaulize hivi sasa, kwa sababu ya maamuzi haya makubwa na ujenzi wa mji wa serikali pale, Watanzania wengi wanakuja kupata huduma Dodoma. Imechangamsha uchumi wa Dodoma. Eneo la Nyerere Square miaka 20 iliyopita, saa 1 kamili usiku ulikuwa unahesabu magari unaokutana nayo, ulikuwa unahesabu watu unaokutana nao. Leo ni kama mchana. Uchumi umechangamka, umesisimka. Tuna kila sababu ya kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Eneo la pili Ni mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara ya Pete Outer Ring Road kilomita 112.3. Mradi hii ilianzishwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuta miradi hii ikiendelea na utekelezaji, lakini bado ikiwa katika asilimia za chini sana. Mheshimiwa Rais anakwenda kukamilisha mradi huu ambao sisi Wanadodoma tumepata bahati hiyo kubwa ya kuwa na mradi huu mkubwa, ambapo kusini mwa jangwa la Sahara hazifiki nchi tano zenye barabara ya mzunguko ndefu yenye urefu sawa na ambao barabara inapatikana Dodoma. Hii ni heshima kubwa kwetu, ni fursa kubwa kwetu kwa Wanadodoma. Barabara hii inakwenda kupunguza msongamano wa magari makubwa kuingia ndani ya jiji la Dodoma, na ndio maana tumeita ni Outer Ring Road. Ina muundo wa pete, imezunguka pete. Mtu akitoka Dar es Salaam anataka kwenda Arusha, hana sababu ya kuingia leo katikati ya jiji. Akifika Mtumba, mji wa serikali, anakata kulia, anakwenda kupita Mahoma Makulu, anakutana na Mahoma Nyika, anaunga njia ya kwenda kukutana na Vyeyula Makutupora, anayekuta barabara ya Arusha, anakwenda Arusha pasipo kuingia ndani ya jiji la Dodoma. Anayetoka Arusha anakwenda Mwanza, akifika Makutupora anakata kulia pale, anapita eneo la mtaa wa sekondari, anaunganisha kwenda mpaka Chihikwi, kata ya Mbalawala, anayekuta barabara pale Nala, anakwenda Mwanza bila kupita katikati ya jiji la Dodoma. Anayetoka Mwanza anayekwenda Iringa, akifika Nala hana sababu ya kuingia katika jiji la Dodoma. Pale pale Nala anakata kulia, ananyosha zake, anakwenda mpaka Matumbulu, anayekuta barabara ya Iringa, anakwenda Iringa pasipo kuingia katika jiji la Dodoma. Anayetoka Iringa anakwenda Dar es Salaam, akifika Matumbulu kwenye roundabout ya Outer Ring Road, anakata kulia, anakwenda kutokezea sehemu moja inaitwa Chidaya, anakwenda kupita mpaka Udom kwa nyuma Ng'ong'ona, anakwenda kuikuta barabara ya Ihumwa ya Dar es Salaam pasipo kuingia katikati ya jiji la Dodoma. Barabara hii huku pembezoni watu wameanza kutafuta maeneo, wameanza kujenga kama sehemu ya biashara, sehemu za malazi, sehemu vile vile ya vyakula, inautanua mji. Sisi tumepata fursa hiyo wana Dodoma, barabara hii kujengwa kwetu. Kwa nini nisiamke tarehe 29 kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan? Hoja ya tatu, upo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato ambao unakwenda hatua za mwishoni kukamilika. Uwanja huu unakwenda kurahisisha utoaji wa huduma kwa Watanzania wengi na hasa waliopo karibu na mkoa wa Dodoma, kwamba badala ya safari zingine kwenda kupandia ndege Dar es Salaam kwenda nje ya nchi, sasa wataanza kupandia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato Dodoma. Lakini Msalato wenyewe imekuwaje? Viwanja pale vimepanda bei Msalato kwa sababu ya uwanja wa ndege. Watu wametafuta maeneo kwa ajili ya uwekezaji pale. Kata ya Msalato inakwenda kuchangamka. Dodoma kwa ujumla inakwenda kuchangamka. Uchumi wa watu wa Msalato utabadilika, uchumi wa Dodoma utabadilika. Dodoma ni wafugaji, na asilimia kubwa ya wafugaji hapa Dodoma wanapeleka nyama yao ya mifugo wanaoifuga, kwa maana ya mbuzi na ng'ombe na kondoo, kwenda Arabuni. Na moja kati ya changamoto kubwa walionao hapa ni logistics ya kusafirisha nyama kuitoa hapa kuipeleka Dar es Salaam ikaenda nje ya nchi. Daktari Samia Suluhu Hassan anaukamilisha huu mradi hapa. Maana yake ni kwamba tutakuwa na uwezo wa baadaye kushawishi ndege kubwa za mizigo zikaja kuchukulia mizigo hii hapa Dodoma, tukawanusuru wafanyabiashara wetu na wafugaji pia, ikawa rahisi wao kufanya biashara. La nne, kwa nini mimi nitaamka saa asubuhi sana kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan? Moja kati ya changamoto kubwa ambayo ipo hivi sasa ni changamoto iliyotokana na maendeleo.
Ni upatikanaji wa maji katika jiji la Dodoma. Kila sehemu ukipita, hii imekuwa ni jambo ambalo linazungumzwa sana. Naomba niwarudishe kwenye historia kidogo. Mwaka 2015 mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma yalikuwa ni lita milioni 47 kwa siku. Vyanzo vyetu vitano vya visima vitano vilivyoko pale Mzakwe vilikuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 67 kwa siku. Ndio maana Dodoma haikuwa na mgao. Tulikuwa na ziada ya maji lita milioni 20. Baada ya maamuzi ya serikali kuhamishia shughuli zake Dodoma, watu wengi wakavutika kuja Dodoma, watu wengi wamejenga Dodoma, wamefanya biashara Dodoma. Dodoma hivi sasa ina wakazi 765,000. Mahitaji ya maji ya jiji la Dodoma leo ni lita milioni 149.7 kwa siku moja. Vyanzo vyetu vimebaki kuwa ni vile vile vya visima vitano vilivyoko Mzakwe. Uwezo wa visima vile kuzalisha maji leo kwa siku ni lita milioni 79. Tuna upungufu wa lita milioni 70 kwa siku. Na ndio maana hii inapelekea hali ya mgao wa maji. Serikali imechukua hatua gani? Tunafahamu serikali ya Chama cha Mapinduzi, na katika ilani imewekwa, imedhamiria kuyaleta maji kutoka Ziwa Victoria kuja kutatua changamoto ukosefu wa maji katika jiji la Dodoma. Lakini pia tumeshalipa fidia bwawa la Farkwa pale Chemba kwa ajili ya ujenzi wa bwawa lile ambapo pia litaleta maji katika jiji la Dodoma. Miradi hii itachukua miaka 3 mpaka 5 kukamilika kwake. Tukamuomba Rais Samia kwa unyenyekevu mkubwa alionao, tukamwambia Mheshimiwa Rais, wana Dodoma wanatambua jitihada kubwa unayoifanya ya kutatua changamoto ya maji katika jiji la Dodoma. Lakini kwa hivi sasa, kwa sababu maji ni huduma muhimu sana, tunaomba serikali tuangalie katika uchimbaji wa visima virefu pembezoni ili tuanze kufidia yale machungu ya mgao wa maji. Mheshimiwa Rais nilimuomba hayo tukiwa pale Mpunguzi wakati akitoka ziara ya mikoa nyanda za juu kusini, akamwagiza Waziri Aweso akiwa pale pale kwamba waanze mara moja zoezi la uchimbaji visima virefu. Zoezi hilo halikuchukua miezi miwili. Tumekwenda kupata maji mengi sana eneo la Nzuguni. Vimeshachimbwa hivi sasa visima vitano virefu pale eneo la Nzuguni A vyenye uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 7.8 kwa siku. Ndugu watangazaji, mahitaji ya maji ya Nzuguni kwa siku moja ni lita milioni 3.4, kwa sababu Nzuguni ndio nafikiri kata pekee katika mkoa wa Dodoma yenye wakazi wengi kuliko kata nyingine yoyote. Nzuguni ina wakazi 62,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa hiyo tumepata visima vitano vikubwa, tumepata maji mengi. Yale maji yatahudumia wananchi wote wa kata Nzuguni. Lita milioni 4.4 zinazobaki zinakwenda kuhudumia maeneo ya Ipagala, Ilazo, Mlimwa C, Mpamaa, Kisasa, Mwangaza, Njedengwa, Dodoma Makulu na mitaa yote ya kata ya Ipagala. Mheshimiwa Rais ametuongezea fedha pamoja na hivi visima vitano, sasa wanaendelea na uchimbaji visima vingine 13, vitakuwa visima 18 ndani ya muda mfupi huu. Na kule Mzakwe pia vimeongezwa visima vingine viwili, vinakuwa 7. Kwa ndani ya muda mfupi ujao, wana Dodoma wataanza kuona mabadiliko makubwa ya machungu ya mgao wa maji unaanza kupungua. Wako wananchi ambao kwa muda mrefu hawajaona maji kutoka kwenye koki zao. Nataka niwathibitishie, na hii sio swala la kampeni, haya ni maisha yao. Na mimi wana Dodoma mnanifahamu. Kuna wakati wa siasa, kuna wakati wa kuzungumza maisha ya watu. Hapa nazungumza maisha ya watu, na si kwa sababu ya kuwataka mtupigie kura. Nazungumza kwa sababu ndio uhalisia. Daktari Samia Suluhu Hassan Ameifanya hii kazi kubwa. Sasa mkandarasi amepatikana pale Nzuguni wa kuanza kulaza mabomba makubwa, kuanza kuyaleta maji katika maeneo ambayo nimeyataja. Kwa hivyo ambacho kitatokea hivi sasa ni kwamba yale maji ambayo yanatoka Mzakwe, lile tawi la kuleta maeneo haya litafungwa ili maji yote yaende katika tanki kubwa la Imagi, lihudumie maeneo mengine yakiwemo Mkonze, yakiwemo Michese, ikiwemo Nkuhungu, ikiwemo maeneo ya Mahungu pamoja na Chamwino na maeneo yote ambayo yamekuwa na changamoto hii. Ndio kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameanza kuifanya. Kwa nini mimi nisiende kuunga mkono jitihada hizi kubwa kwa kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10? Nitakwenda kupiga kura.